Story.
Tuzo za kwanza zimetoka kutoka watu ambao wako nje, ambao wamefadhili watu wetu, kazi yetu, na wameweza kunijua. Aspen Institute kwa mfano, imeweza kunituza kama fellow wao ya miaka 2018. Watu wengi nyumbani walingojea kuona kama serikali ya Kenya itaweza kunituza. Haja yangu sio kutuzwa, lakini pia ni muhimu wakati serikali yako inaweza kubali kwa ya kwamba unafanya kazi ya maana. Na mimi nimeweza kutuzwa na Head of State Commendation kutoka rais wetu William Samoei Ruto mwaka huu, na imenipatia motisha sana, motisha ya kuweza kuendelea na yale ambayo ilikuwa nafanya mbeleni ya kuweza kusaidia watu wetu. Hata hivyo sitakubali hii tuzo ingie kwa kichwa yangu nionekane nimefika. Kazi ni mingi sana na tutaendelea kupambana. Imeweza kunipatia feeling kwa ya kwamba yale nilikuwa nafanya sio in vain. Imenionyesha mimi kuwa ya kwamba ile effort nilimake kuhakikisha ya kwamba jamii zetu zinainuka, hazikuenda tu hivyo, kuwa ya kwamba kazi yangu ni muhimu na kazi yangu kwa hii dunia ni muhimu, na nitaendelea kuifanya kuhakikisha ya kwamba watoto wengi wanaweza pata nafasi ya elimu.
Wajua, siku zote mimi husema chanda chema huvishwa pete. Mtazamaji hujambo, natumai hali shwari kokote kule uliko. Bila shaka hapa ni KTN News na tunafurahi kwamba umetenga muda kutazama kipindi kienzicho cha Shujaa wa Wiki kihewani, na hii leo nazungumza na shujaa wa wiki kweli. Ametuzwa majuzi na Rais William Ruto katika sherehe zile za mashujaa kutokana na mchango wake chanya katika jamii, akiimarisha sekta ya elimu na vilevile uwezo wa watu wa eneo la kaskazini ya nchi kupata maji. Nazungumzia hasa kaunti ya Marsabit na kaunti ya Samburu. Sasa huyu bingwa anaitwa Ahmed Kura, atakuwa anatueleza mawili matatu kuhusiana na kichocheo chake. Je, zipo changamoto anazokumbana nazo? Hali ikoje kuishi kaskazini ya nchi? Malengo yake na ndoto yake ni gani? Na iwapo ana pendekezo vilevile kwa serikali kuhusiana ni vipi inaweza ikaangazia maswala katika kaskazini ya nchi, itakuwa heri kusikia kutoka kwake. Karibu mtazamaji, iwapo unahisi kwamba unatosha kuwa shujaa au unamfahamu mtu ambaye unahisi kwamba anafaa kuwa shujaa, usisite kuwasiliana nami mitandao ya jamii. Dalmas Sakali, kaiandike kama Dalmus Sakali. Usisahau vilevile barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke. Mtazamaji, yaashiria kwamba kipindi cha Shujaa Wiki kimeanza sasa. Karibu tuandamane. Na Bwana Ahmed, labda tuanze na utangulizi kidogo kwa faida ya mtazamaji. Tunapomzungumzia Ahmed Kura, tunamzungumzia nani kwa ufupi?
Jina langu ni Ahmed Kura, natoka gatuzi la Marsabit, Marsabit County. Natoka katika jamii ya wafugaji kule Laisamis constituency.
Hivi kuzaliwa katika eneo la kaskazini ya nchi kukoje? Na kuuliza hivi kwa sababu kunakuwa na stories nyingi kuhusu changamoto, ukame, kiangazi, changamoto nyingi. Unaweza ukazungumziaje kuzaliwa katika eneo hilo la kaskazini ya nchi?
Kaskazini wa nchi, kusaliwa ni bahati. Hamna mahospitali, maji ni shida, kuna ukame wa mara kwa mara, cyclical droughts ambayo inafanyika. So communities kule ni watu ambao wako na bidii, lakini changamoto ni mingi sana. So tangu ukizaliwa tu namna hii, shida yote ya dunia inakukumba, na ukiona nimefika hapa ujue ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Ahmed, ni masuala gani ambayo unayafanya hasa kiasi cha wewe kutajwa kuwa shujaa hadi na serikali na Rais William Ruto? Tuzungumzie shughuli ambazo wewe unazifanya.
Kwanza kabisa mimi ni mwanzilishi wa shirika inayoitwa Kenya Drylands Education Fund lisilo la kiserikali NGO, na nikifanya kazi Marsabit na Samburu County, haswa katika sekta ya elimu na maji. Ilikuwa imeanzia elimu, baadaye tukaingia kwa maji, na ni kwa sababu kama mtu kutoka Marsabit nimeweza kuona kuwa ya kwamba asilimia wengi wa watu kutoka Marsabit hawajaweza kwenda shule, na vile vile katika Samburu County, na ili Marsabit iweze kujimudu, ili watu wa Marsabit waweze kuwa na shida machache, elimu ndio itakuwa suluhisho.
Na nikaona kama shirika langu tuweze kuanzisha hii program. Na tunatumia mikakati mengi sana. Kwanza kabisa ni kuweza kuengage local communities kwa public participation ili tuweze kujua ni yapi ambayo wanahitaji na ni mikakati gani ambayo tunaweza weka in place kuhakikisha kwamba wanafaidika. Ya pili ni kuhakikisha kuhamasisha watu umuhimu wa elimu na kuwaleta wanafunzi kwa shule, kuenroll hao kwa shule. Lakini swali ni shule aina gani? So sisi shirika yetu inajenga madarasa, bweni, kuhakikisha kwamba shule ni makao mazuri kwa hawa wanafunzi. Walimu, nyumba ya walimu kwa mfano, mwalimu anatolewa kutoka Central Kenya ama Western Kenya, anakuja Northern Kenya, anaambiwa kwa ya kwamba atalala ndani ya darasa. So inakuwa ni mahali ambaye sio conducive kwake. So sisi kama shirika pia tunajenga nyumba ya walimu kuhakikisha ya kwamba tunasaidiana na serikali yetu ili asilimia ya watu ambao hawajasoma wanaweza kupata nafasi pia ya kuweza kupata masomo.
Kitu gani unaweza ukasema ndicho hasa kilichochea na kuweza kukupa motisha kuweza kufanya masuala hayo ambayo umeyazungumzia? Ni kitu gani unaweza ukakizungumzia kwa kichocheo hasa cha kukushughulisha na masuala hayo?
Kama wengi kutoka jamii yangu, kwenda shule haikuwa rahisi. Nilikuwa katika shule ya upili, nimeweza kutoka kwa shule kwa sababu ya shida ya karo. Na nikapewa nafasi baada ya kuhangaika kwa muda mrefu sana kwa kijiji la Marsabit ama town ya Marsabit, nikapewa nafasi na mtu ambaye simjui, akanipatia nafasi ya elimu na nikaweza kupata elimu, nikaweza kufanya kazi ya kusaidia communities wetu, kuanzisha shirika kubwa ambaye saizi imeenda Afrika mzima. Nikaweza kuona kwa ya kwamba ni nini ambaye imeweza kunipatia hii nafasi, ni elimu na ni mtu mmoja. Nikaona wacha nitumie pia nafasi yangu, masomo yangu, marafiki wangu na experience ambaye niko nayo kuweza kufaidisha wanafunzi kutoka kwetu. Nikaweza kuacha kazi nilikuwa nayo, kurudi nyumbani na kuanzisha shirika mpya ili niweze kupatia nafasi wanafunzi kama mimi ambao wametoka kutoka jamii ambaye ni maskini sana. Hiyo ndio motisha. Kama nilipewa nafasi na mtu ambaye simjui, bali hata mimi pia naweza pea nafasi kwa watu ambao nawajua, ambao ni watu wangu, jamii ya wafugaji.
Bwana Ahmed Kura, umezungumzia kwamba unafanya hiki na kile, mambo mazuri tu, lakini labda tu nikurejeshe nyuma kidogo, tuzungumzie wewe mwenyewe ukikua, ni ukuaji wa aina gani ambao unaweza ukasema kwamba ulikumbana nao? Ulikuwa katika familia aina gani? Ulizaliwa katika mazingira gani? Labda tueleze hilo kwa ufupi kidogo.
Natoka kutoka jamii kubwa ama familia kubwa. Familia yangu iko na watoto 10. Mimi ndio wa mwisho kitinda mimba ya mama yangu, na mama aliweza kuniacha wakati nilikuwa ninaingia shule ya upili. Ikawa nimeingia tamu ya kwanza na ya pili, mambo ikakuwa ngumu kwa sababu mzazi hayuko. Nikaweza kuingia kijiji ya Marsabit kuweza kusurvive. Na nikapewa nafasi na mtu ambaye simjui. Hata hivyo kutoka kuzaliwa Kor, bali hakuna maji, chakula yenyewe ni shida, kutembea shule ni makilomita, unatembea bila viatu, shule yenyewe haina chakula wakati mwingi, so ni changamoto kubwa sana. Mimi kufika mahali nimefika, yote ni kwa neema ya Mungu sasa.
Twende kwa details kidogo sasa, tuzungumzie miradi hii ambayo unashughulika nayo in terms of the impact. Labda tunazungumzia miradi kiasi gani, tunazungumzia wanafunzi kiasi gani ambao wameweza kunufaika, Bwana Ahmed?
Kwanza kabisa tunaanza na kuzungumza na watu, na tumeweza kuzungumza na jamii wengi. Tunafanya kazi na locations karibu 40 na tunazungumza na communities kuwasikiza badala ya kuja na kuamua yale wanahitaji. Tunasikiza sauti zao kwanza, na tuna identify shule ambayo zinahitaji msaada yetu, na tumeweza kujenga kwanza, kwa mfano miaka 2022, 2022 tuliweza kufanya miradi 62, 62 different projects, kuweza kujenga bweni, kujenga madarasa, kutengeneza boreholes, kuchimba boreholes, na kuweza kupeana scholarship. Tumejenga nyumba ya walimu, tumejenga science facilities, laboratories kwa mashule, kuhakikisha ya kwamba shule zetu zote zinakuwa ni pahali pazuri pa wanafunzi kuweza kuenda, na hii pia ni pahali inaweza kuwavutia Wanafunzi. Tunapatia chakula wanafunzi 4,000 katika shule ya chekechea 19 ili tuweze kutumia as a point of attraction, tuweze ku attract wanafunzi waweze ku enroll kwa shule ya chekechea na hatimaye shule ya msingi. Na pia tuko na nafasi ya scholarship, tunapeana wanafunzi kutoka jamii maskini high school scholarship ya kuweza kusoma miaka 4, na sasa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu pia tumeweza kuwapatia nafasi ya kwenda university. Tuko na wanafunzi karibu 300 kwa shule ya upili, na tuko na wanafunzi pia University of Nairobi, universities here in the country, pia wanafunzi ambao wameenda university Ghana, na plani yetu pia ni kuwafungulia nafasi ya kwenda ng'ambo, kwenda nje ya Afrika, Amerika pamoja na Europe, ili tuweze kuwa na wahandisi, tuwe na madaktari kutoka area yetu ili tuweze kujimudu.
Wajua, unazungumzia mambo ya mamilioni ya pesa na kuna mtu anajiuliza, hivi huyu bingwa na mfadhili vipi? Tuzungumzie ufadhili, unapataje pesa ambazo zinakusaidia kuweza kufanya miradi hii ambayo umeitaja?
Cha kwanza mimi ni bilionea moyo na sina mamilioni ama mabilioni, lakini inasemekana kwa Kiingereza your network is your net worth, na marafiki wangu ndio wanaweza wananisaidia. Nimeweza kufanya na shirika ambaye sasa hii imekuwa kubwa na imekuwa funded na USAID, IFAD, mashirika mengi imeweza kufund hawa, lakini kupitia kazi ambayo nilifanya mbeleni nimeweza kupata marafiki ambao wanaweza kunifadhili. Pia kama shirika tunaandika proposals kwa foundations kuweza kuomba pesa. Ni ngumu kupata hii pesa Kenya, ni ngumu sana kupata hii pesa Kenya. Lazima ujue mtu kwa mfano ili uweze kupata hii pesa, na ni vile vile kwa dunia, lakini ni rahisi kupata kule nje ya Marekani, Switzerland, kuweza kuandika kwa foundation. So ni bidii, sio kukaa tu na kungojea mtu akupatie. Sisi kama shirika na tunahakikisha ya kwamba pia yale tuko nayo inafikia watu. Unajua kuna wengi wanapata pesa mingi lakini haifikii wananchi. So mimi sasa hivi ukizungumza na mtu yote Marsabit na Samburu, mimi ni shujaa kwa sababu yale yote ninapata inafikia watu wetu na inafikia mtoto maskini. Tumeweza kufanya maajabu sana, maajabu sana. Ukienda community ya Karare, sisi ndio wa kwanza kutengeneza borehole ambaye ni 520 meters. Ni ngumu sana kuona 520 meters deep borehole in this country. Hii ni jamii ambayo kwa muda mrefu sana hawajapata maji, na sisi kama shirika tumekuja, serikali imejaribu, mashirika mengine yamejaribu, na tukawa na bahati ya kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu ndani ya community ya Karare wanapata maji.
Zipo changamoto. Unajua nacheka kwa sababu gani? Kuna watu wanasikia unawafadhili na wanajiambia, ah, huyu jamaa ako sawa bwana, inamaanisha amejipanga vizuri. Hivi kuna changamoto zozote ambazo unakumbana nazo labda?
Changamoto ni mengi. Kupata ufadhili si rahisi. Ukiwa Mwafrika kwanza na ukiwa unatoka Northern Kenya, disadvantages ni mingi sana. Lakini hata hivyo tuko na mikakati ambayo tumeweka in place kama shirika kuhakikisha kwamba tunapata consistent funding. Changamoto ni mengi. Marsabit, kufanya kazi Marsabit ni ngumu sana kwa sababu ni eneo kubwa. Locations moja kuitoka labda inaweza enda kilomita 100 kupata location ya pili. Hali ya security pia ni mbaya. Mi mwenyewe kama mtoto ama mtu kutoka Northern Kenya nimeweza wahi pigwa risasi na nikaweza kubahatika na sikuweza, Mungu akaniokoa, lakini mtu aliuawa ndani ya gari yangu. So kufanya kazi eneo letu hata kama ni nyumbani inakuja na changamoto yake ambayo ni unique.
Na bwana Kura, wacha mara hii nikuite Kura, nimekuita Ahmed sana. Bwana Kura, umetaja miradi hii ambayo unaifanya katika eneo la kaskazini ya nchi na inanifikirisha kuweza kujiuliza swali la eneo la kaskazini ya nchi linatajwa kuwa na changamoto nyingi kweli kweli, si kiangazi, si mafuriko, si utovu wa usalama, si ukeketaji, changamoto ni nyingi kweli kweli. Unahisi tatizo hasa liko wapi?
Kwanza kabisa tatizo ni broad, ni kubwa kabisa kwa sababu mambo ya climate change ni global na inakuja na mabadiliko tabia nchi. Na climate change ndio ina affect watu. Kuna cyclical droughts, ukame inakaa kwa muda mrefu, mvua ikikuja inaleta hasara kubwa sana. Lakini tuko na devolution na ni ugatuzi.
Na shida ya kaskazini wa Kenya ni uongozi. Shida ni uongozi. Tukiwa na mikakati mizuri, kwa sababu tuko na pesa. Kwa mfano, natoka Marsabit County na inapata karibu bilioni 9. Bilioni 9 tungekuwa tunalililia wa Kenya kuweza kutusaidia sisi. Tayari tunapata our fair share ya revenue in our county ya kuweza kuhakikisha kwamba hayatafanyika. So uongozi wetu ndio inafaa kubadilika, na mikakati zao zinafaa kuhakikisha ya kwamba jamii kutoka eneo hili haita pitia hii problems kila wakati. Wanaweza kuhakikisha ya kwamba wako na mitigative processes in place kuhakikisha ya kwamba wakati kuna drought communities wanaweza kuwa safeguarded, na wakati kuna floods communities wanaweza kuwa safeguarded. Saa hii mabarabara yote imeweza hakuna barabara Northern Kenya, communities wengi sana saa hii nyumbani kwetu hakuna njia ya kuingia, hakuna njia ya kutoka. Chief wetu wa nyumbani jana alikuwa anajaribu kutengeneza mtaro ili kuhakikisha maji inaondoka, na unakuta ya kwamba tuko na mashirika ambayo iko na pesa mengi sana, lakini haitumiki kwa njia ambaye ni mzuri. So hatuwezi laumu serikali yetu kuu. Shida iko katika serikali yetu ya gatuzi, na hiyo ndio mahali problem iko, na tukizungumza sisi wote tunaweza kuhakikisha ya kwamba jamii zetu zinafaa kuwa safeguarded. Kitu ya pili ni masomo. Hali ya elimu ikiwa chini, wananchi watachagua viongozi ambao si viongozi ambao wako na mpango mzuri. So kuhakikisha ya kwamba mimi na shirika langu tuko na nia kwa kwamba watu wetu wakisoma zaidi na tuwapatie watu wetu nafasi ya elimu, wataweza kuchagua viongozi ambao wanaweza kuuliza maswali na viongozi ambao wako na mpango mzuri kwa jamii yao. Saa hii Northern Kenya unachaguliwa kwa sababu mimi ni ndugu yako, umetoka kutoka jamii yangu. Tungependa tufike siku ambayo ni mtu na manifesto yake, sio mtu na kabila ama klani yake.
Kwa hivyo kipi unahisi kifanywe? Kipi unahisi kwamba ndicho kinaweza kikatajwa kuwa suluhisho ama lipi unahisi kwamba linaweza kuwa ndilo hasa suluhisho?
Kwanza kabisa kwa sababu ya hali ya anga na climate change, jamii yetu inafaa kujipanga na kutafuta alternative source of income. Kutegemea ufugaji peke yake haitaweza kusaidia sisi, na muhimu ni elimu, na ni kwa sababu hiyo mimi kama kiongozi kutoka hii eneo na moja wao nimeweka effort yangu kwa mambo ya education. Tukikuwa na masomo tutaweka viongozi ambao wako na maana kwa kiti. Tukiwa na masomo tuhakikisha ya kwamba ukeketaji haitafanyika. Tukiwa na masomo tutatafuta alternative sources of income, na tukiwa na masomo tutapata exposure ya vile wengine majamii mengine inaendelea. So ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka mikakati kama watu kutoka Northern Kenya kuinua jamii zetu waweze kuelimisha watoto wao na kuwapa pia nafasi wasichana. Kwa sababu unakuta wasichana wachache huko kwa shule. Kuwapatia nafasi ni kuhakikisha ya kwamba jamii yetu itaweza kupata rasilimali kubwa na hao pia wataweza kuparticipate in economic activities.
Labda una ndoto za kisiasa ama wakazi wa Marsabit wakasema wewe nitosha kuwa gavana, utajitosa labda ulingoni, tutakuona debeni labda.
Wengi wamesema kuwa ya kwamba inatosha kuwania kiti ya gavana, na tayari communities wangu wamezungumza na mimi, na kwa saa hii wanaamini kuwa ya kwamba ikifika 2027 lazima niwe kwa lineup. Lakini kwangu hiyo si muhimu. Kwangu kitu muhimu ni yale niko nayo tayari. Kwa mfano shirika langu iko na budget chini ya CDF. Chini ya CDF, lakini inafanya kazi zaidi ya CDF. Kwa watu wengine wanasema pia anafanya kazi zaidi ya county. So si lazima niweze kuwania kiti ya siasa, lakini ikifika hapo pia tunaweza angalia hiyo maneno vile itaenda.
Ukapata nafasi ya kuwa na kikao na Rais William Ruto, akasema mimi nataka kukutana na shujaa niliyemtuza juzi. Unaweza ukampa ombi gani kwa niaba ya watu wa kaskazini mashariki ya nchi?
Kwanza kabisa ningependa kusema asante kwa rais. Ni mtu ambaye mimi personally for a very long time nimeweza kumsupport. Na nashukuru kwa ya kwamba kwa wakati wake ndio nimeweza kuwa recognized kama shujaa. Lakini hata hivyo rais ameweza kuzungumzia Mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, ameweza kuzungumzia mambo ya watu wa miraa. Sijaona rais wetu akizungumzia wafugaji. Hakuna policy ambayo inafaidi wafugaji. Saa hizi mali yetu imeafa, tumekosa ng'ombe, ngamia na mbuzi. Watu wengi ni maskini na hatuna policy ambayo ina protect watu wetu. Ningependa rais vile anaiangazia mambo ya coffee na tea, ningependa kuwa na kuwe na strategy ama policy ambayo itaangazia mambo ya wafugaji.
Asante bwana.
Nimeshukuru sana.
Thank you so much.
Thank you so much.
Asante sana kwa kuja.
Asante sana.
We really appreciate.
Asante sana.
And endelea na kazi nzuri ambayo unaifanya bwana.
Shukran.
Endelea na hiyo kazi safi.
Shukran.
Thank you so much.
Asante.
Asante bwana.
Cheers, man.
Asante bwana.
Thank you so much.
Asante.
Asante.
Naam, mtazamaji anaitwa Ahmed Kura, mkazi wa kaunti ya Marsabit, na yeye ni shujaa hasa kutokana na mchango wake mzuri kweli kweli kuimarisha viwango vya elimu, miradi ya maji na miradi mingi mingineyo tu katika eneo hilo la kaunti ya Marsabit na eneo la kaskazini mashariki ya nchi kijumla. Na hii leo basi nimekuwa naye katika kipindi hiki akiwa shujaa wa wiki kutokana na mchango ule, na nimekutajia awali kwamba ni majuzi tu ametuzwa na serikali kuwa shujaa katika sherehe zile za mashujaa kutokana basi na ushujaa na shughuli zake hizo za kishujaa. Mtazamaji, la ziada sina ila kusema shukran kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, meza ya uelekezi, uhariri, upigaji picha na kadhalika. Nasema asante sana mtazamaji, wewe ndiwe hasa bosi, kwamba umetenga muda ukatulia pale dakika 30 kutazama kipindi hiki. Lazima niseme asante. Tukutane wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia katika kipindi hiki au kipindi kingine chochote kile, mtazamaji. Lakini wapo unahisi kwamba wewe unatosha kuwa shujaa au unamfahamu mtu ambaye anafanya shughuli za kishujaa, basi wasiliana nami kupitia mitandao mbalimbali ya jamii, au unaweza ukazungumza nami kupitia barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke. Mtandao wa jamii ni Dalmas Sakali. Shukran, kwa heri.